Hii ni SocialBuzz na mimi ni msanuaji naitwa John Jackson. Baada ya jana Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kutangaza kumfungia mwanamuziki Rosa Ree kutojihusisha na sanaa kwa miezi 6, mjumbe wa bodi ya baraza hilo Mwana FA amezungumzia ishu hiyo na alikuwa na haya kusema.
Utaratibu kama hujaridhishwa na adhabu, unahisi umeonewa, unakata rufaa kwa bodi. Kwa hiyo bodi ikikaa, ubaya ni kwamba bodi inakaa mara moja kila miezi 3, kitu kama hicho, na imekaa juzi juzi hapo. Kwa hiyo itabidi nafikiri akae miezi 3, bodi ikikaa tena itaangalia swala lake, kama kweli ameonewa then bodi inaweza ikaoverrule huo uamuzi. Lakini so far kama kuna uamuzi wa namna hiyo, again nasema nafikiri baraza kama baraza na shughuli zake za utendaji lina haki ya kufanya hivyo.
Mtandao wa Billboard umemtaja female rapper Nicki Minaj kuwa ndiye msanii pekee wa kike kwenye rap kufikia hatua hiyo ya kuwa rapper wa kike wa muongo, kwa maana ya kwamba ameweza kudumu kwenye muziki wake kwa miaka 10 mfululizo bila kushuka kimuziki. Katika chati hizo za Billboard, Nicki Minaj amewahi kuwa msanii wa kwanza wa kike kutokea mara nyingi zaidi katika chati hizo za Billboard Hot 100, kitendo ambacho kimemfanya pia kupata wadhifa huo. Asante kwa kuenjoy na SocialBuzz. Kwa chochote tucheki kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Mimi naitwa msanuaji John Jackson, naendelea kuitazama The People Station Clouds TV, Levels Baby.